Bwana Yesu asifiwe. Leo tena ni siku nyingine, Mungu wetu mwenye rehema anatujalia tena pumzi ya uhai, tuje tuliinue jina lake, jina lenye upendo kwa ajili ya wanadamu wote. Leo ndugu zangu, na kisa kifupi. Kichwa cha kisa hiki, babu azuia watoto wajukuu zake wasipate elimu. Kichwa kinasema babu azuia wajukuu zake wasipate elimu. Huyu babu ni mtu mzima. Tunaposema babu ni mzazi mwenye umri wa kuelekeza watoto na wajukuu katika njia yenye matumaini. Lakini babu huyu anashangaza, hana hofu ya Mungu wala hana upendo na uzao wake. Babu huyu, tunajua watu wa zamani walikuwa na desturi. Wale wenye kuwa na hofu ya Mungu watakuwa ni wacha Mungu, wakarimu, wenye upendo. Lakini wako wazee wengine hawana hofu ya Mungu, wanaingia katika imani nyingine ya kishirikina. Katika imani hiyo wanakuwa na mila yao, wanakuwa na mambo yao ya matambiko. Wengine wanapenda kutoa kafara ya watoto wao au wajukuu zao, hawataki maendeleo. Sasa babu huyu yeye alikuwa na vitu vyake, alikuwa na mambo yake anayoyafahamu yeye ya kishirikina. Anatumia fursa ya kuzuru watoto wake ama wajukuu zake, kuwarudisha nyuma kimaendeleo. Hata siku moja mjukuu wake alikuwa anajiandaa na mitihani, yuko darasa la 7. Huyo binti ama mjukuu wake akaanza kuumwa kichwa, kaacha kichwa akaanza kudondoka, kaacha kudondoka akaanza kuumwa tumbo. Anapeleka hospitali, wanapima vipimo vyote, ugonjwa hauonekani. Jambo hili likaleta hofu na mashaka, taharuki katika familia. Mtoto huyu wakati wa kwenda darasani, kwenda shule, kile inapofika alfajiri anajiandaa, anachukua madaftari ende shule. Kuanzia saa 12 mpaka saa 1 mtoto anaumwa vibaya sana, anapiga kelele, anachanganikiwa, anakosa nguvu, anapoteza fahamu. Ikifika majira ya saa 3 kuendelea, mtoto ni mzima, ila saa ile tu ya kwenda shule mtoto anazuiliwa. Kumbe ni babu anatuma vitu vya kuzuia maendeleo ya mtoto. Anataka mtumikishe katika njia ya kishirikina, anataka kumpoteza, kumkatisha tamaa asisome. Babu yuko mbali, lakini anatuma majini, anatuma vitu vyake vya kuja kumzuru mtoto. Wazazi wakahangaika huko na kule. Walikuwa nakaa na mtumishi wa Mungu, wakamleta kwake. Wakasema, mtumishi, tunahangaika huko na kule, tunafanya hivi na vile, lakini hatuone badiliko. Basi mtumishi akakaa nao katika maombi, akafanya nao maombi, mtoto hafunguki, hali iko pale pale. Wakaenda kufanya maombi tena na mtumishi mwingine, maombi ya dhati kwa imani ya juu, wakakesha, lakini Mungu ni mwema. Wakamsindikiza mtoto mpaka shuleni. Hali ikawa mbaya tena kwa majira yale yale. Watumishi wale wakakaa tena kwenye maombi, mtoto akafunguka kwamba anayelitenda hivi ni babu yangu, anaitwa fulani, mbele ya mzazi wake. Watumishi wakapata mlango wa kupitia, wakaingia tena kwenye maombi, wakafanya mawasiliano na babu yule. Babu akakiri. Babu anasema, mjukuu huyu hatasoma, nataka nimpe kazi. Ndugu zangu, mtoto mdogo umpe kazi gani?
Kumbe ni katika ulimwengu wa giza, amtumikishe. Tuache tabia hiyo, tuwe na hofu ya Mungu na Mungu wetu aziakiwe. Mungu ndiye muasisi wa elimu, na kitabu cha Methali kinasema usiache elimu, shika sana elimu. Leo serikali inasomesha watoto wetu kuanzia shule ya msingi mpaka chuo bure. Serikali inapunguza gharama kwa wazazi, lakini kuna wazazi wengine hawana huruma, hawana upendo, hawaone faida ya elimu. Mtoto akikosa elimu unamfanya kuwa maskini katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Lakini babu yule alikutana na nguvu ya Mungu kwa njia ya maombi, akasalimu amri, akamfungua mtoto yule. Mtoto yule sasa na wazazi wake wanaliita jina la Yesu, na mtoto anaendelea na elimu. Mtoto amefunguliwa. Ninawasihi wazazi, ni wakati wa kusimama na maombi kwa ajili ya watoto wetu. Ni wakati wa kusimama kwa uangalifu kwa malezi ya watoto wetu. Ni wakati wa kuhimiza watoto wetu wamjue Mungu na tuwapeleke katika nyumba ya ibada kuliko kuwapeleka katika milango ya nyumba ya mizimu. Shetani ni mharibifu, na mawakala wa shetani wanapenda kuharibu jamii ama familia, kuifarakanisha na kuiletea umaskini kwa mambo yasiyokuwa na faida. Na ndiyo sababu neno la Mungu linasema tuishike elimu. Tukielimisha watoto wetu, tusiwabague wa kike au wa kiume, tuwape elimu. Tusiwape elimu nyingine, elimu ya darasani na elimu ya neno la Mungu. Wamjue Mungu, wapate kusimama imara kwa imani. Maombi ni silaha. Hata mababu wanaotumia nguvu za giza, hata mabibi wanaotumia nguvu za giza, ni ufukara wa kukosa elimu. Na nguvu ya Mungu ikisimama kwa wazazi pamoja na watoto, hata kama ni wazazi wetu, tusiwatende vibaya, bali tuwaombee ili waachane na nguvu za giza na roho ya kishirikina, kwa sababu haina faida ndani ya jamii na ndani ya maisha yetu. Na tukiwa na vijana wasiokuwa na elimu, tunakuwa na familia maskini, nguvu kazi itaharibika, watajiingiza kwenye madawa ya kulevya, watajiingiza kwenye ukahaba, watajiingiza kwenye uasi wa kila aina, na familia itakuwa maskini, haitakuwa na maendeleo kwa sababu ya kukosa elimu. Tuwafundishe watoto wetu kumjua Mungu, na tuwafundishe watoto wetu kumtegemea Mungu na kuipenda elimu. Wasitegemee mambo mengine itakaowafanya kuwa maskini na taifa letu kuwa taifa la wenye maskini wengi. Tukemee mawazo haya, tukemee udhaifu huu unaotokana na watu wasioipenda elimu na kuipenda familia yao. Neno la Mungu liko wazi, linatuasa tuishike sana elimu na tuipende elimu na tuipende imani, na kwa imani yote yanawezekana ukimtanguliza Mungu katika mambo yako yote.
Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi, nikiomba pamoja nanyi, pamoja na wazazi wote. Tunataka taifa letu lipate kuwa na watu wenye elimu na wenye ujuzi ya kufika hatua ya kuonesha kwamba Mungu huyu tunayemwamini ndiye Mungu anayeleta mafanikio, ndiye Mungu anayeleta baraka, na ndiye Mungu anayeleta ustawi wa jamii yenye kuwa na mafanikio na maendeleo. Neema ya Mungu iwabariki wazazi wacha Mungu na watoto wanaokuwa na utii, kama neno la Mungu linavyosema, muheshimu wazazi wenu na muwatii wazazi wenu, baba na mama. Neno la Mungu linasema kitabu cha Methali 1 mstari wa 10, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Nanyi muwe na moyo wa kukataa kutokukubali vishawishi, mumtumaini Mungu na Mungu atawabariki. Ninaombea wanafunzi wote mafanikio mema